Mtazamaji, baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Nairobi ambao wanaegemea mrengo wa Azimio wamekashifu vikali vurugu ambazo zilishuhudiwa hapo jana katika chama cha Jubilee kwa kusema hiyo ilikuwa ni njia moja ya serikali kuua demokrasia ya vyama. Viongozi hao pia wamempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kujitokeza na kutetea chama cha Jubilee, huku wakitumia fursa hiyo kwa rai wa Kenya wajitokeze kwa wingi hapo kesho kumkaribisha kinara wao Raila Odinga ambaye anatarajiwa kuwasili nchini na kisha kuwa na mkutano wa hadhara katika eneo la Kibra.
Usilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
We as Azimio la Umoja One Kenya Alliance, MCAs, could like to condemn the strongest term possible the possible and characteristic happening that was witnessed yesterday at the Jubilee Party headquarters in Kileleshwa. We could like to reiterate the words of the former head of state, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, and urge those who have made deliberate decisions to switch their political allegiance to Kenya Kwanza to kindly do so peacefully without interfering with the operations of the Jubilee Party.
For the Jubilee Party, thank you Uhuru Kenyatta, the immediate president of the Republic of Kenya, for coming out yesterday strongly to defend the democracy of our country. And to Azimio team, Her Excellency Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Oparanya, and the rest who are there, we will stand firm with the Jubilee Party.
Tunashtumu yale yalifanyika jana kule Jubilee headquarters, na tunawaomba polisi wawache kutumiwa. Sisi ni watu tu ambaye tunapenda amani kabisa, na wakati sisi tunafanya kazi kama tunafanyia watu wa Nairobi, hatufanyii chama yoyote, hata tukiwa watu wa Azimio hapa katika bunge letu hili hatuchagui wewe ni mtu mgani ama wewe ni mgani.
Na mtazamaji, kutokana na utovu wa usalama katika bonde la Kerio,